Morning, how are you?
I'm fine.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Leo mwanangu umeamka mapema sana.
Yeah. Nimewahi kuamka because nilikuwa nahitaji nipatie lifti.
Oh, sawa. Wewe ndio mwanangu pekee ninayekupenda. Na wewe ndio utakuwa mrithi wangu.
Yeah. Ni kweli dadi. Na kuahidi nitasoma kwa bidii zote ili nije kuwa msimamizi bora kampuni.
Asante sana mwanangu. Mimi jukumu langu nahakikisha kukupa mahitaji yote unayohitaji.
Thank you daddy. Basi twende niwahi, maana naona nachelewa. Maneno mengi tutaongea kwenye gari.
Okay, ila mimi leo sipiti barabara ya chuoni kwenu. Ila nitakuacha pale around about.
Sawa, haina shida. Utakuwa umenisogeza pia.
Okay. Twende.
Mlisi wa kampuni? Hivi nimesikia peke yangu au nimesikia vibaya?
Mimi mwenyewe nimesikia hivyo hivyo. Yesu kabisa kuamini. Ina maana baba kweli kaamua kumrudishia mali yule mtoto. Shei. Ah.
Lazwa. Inabidi hapa tufanye kitu. La sivyo utalia kilio cha mbwa. Sitakuwa hata na tabasamu. Maana utamkosa baba na mali pia.
Hilo ni kweli. Sasa tunafanyaje?
Mimi nataka tumkomeshe. Ajute katika maisha yake kwa nini kazaliwa na mzee Mbekeni. Mimi nina wazo.
Ehe. Wazo gani hilo?
Njoo.
We.
Nini sasa?
Hapana. Ah, twende.
Naona sio poa. Sura zenu zimekosa nuru. Shida nini?
Do, Shei. We kiboko. Ndio maana tujue kwa shoga yetu. Yaani ufika tunakufika tuangalia sasa sisi tuna shida.
Huyo ndo Patricia aka Kibonge Mwepesi.
We koma. Mimi sio kibonge mwepesi. Hivi mabonge hawajui? Yaani mimi ukiniambia nitoke mbele mimi bonge nitatoka mbele. Shoga yangu. Oh.
Samahani shoga yangu, nilikuwa nakutania tu.
Jamani. Mbona nini tena? Bado tunajadili mambo ya msingi, mmeanza kulumbana. Yaani eti mngejua muone wangu jinsi ninavyosikia nina kifuru kuto baki imenikaa hapa. Hebu mwacheni upuuzi.
Mashoga zangu mbona siwaelewi? Kwani kuna nini? Hebu niambieni.
Shoga, sisi tumechoka na mambo yanaendelea nyumbani kwetu.
Mambo gani hayo?
Sisubiri nayo tukwambie jambo lenyewe kuhusu baba yetu. Anataka arudishe mali zote Samira.
Yaani kifupi pale nyumbani hatuna chetu. Ndio watu kutoka nyumbani tumekuja hapa ili tushauri tunafanyaje?
Ah, kumbe. Sawa, mashoga zangu nyinyi mimi si mnaniamini?
Tunakuamini na ndio maana tumekuja nyumbani.
Sawa, sogeni niwaambie. Sogeni niwaambie.
We.
Da Patricia.
Vipi? Amtaki? Huo mimi ndo msaada wangu. Chagueni kati ya haya mawili, kunyoa au kusuka. Kazi kwenu.
Sawa, mimi nimekubali, si ndio?
Tumekubali.
Sasa mambo si ndio haya? Kitu kidogo mnataka mkifanye kikubwa.
Mdogo wangu Sabi, kila siku nazungumzia hili swala. Sio kwamba sikupendi na kutengenezea maisha.
Dada, najua kama unanipenda sana, lakini nikwambie kitu. Swala la kuachana na Kipanji ni ngumu.
Ngumu? Hivi una akili kweli wewe? Mwanaume mwenyewe hana pesa, unamng'ang'ania.
Sikiza nikwambie. Mimi wala siangalii hizo pesa. Ninachokiangalia mimi ni mapenzi ya kweli tu. Hizo pesa zinatafutwa. Wewe niambie sasa hivi wapi utampata mwanaume mwenye mapenzi ya kweli?
Huyu mwanaume amekuloga. Sasa usipomwacha nitakuachanisha mimi. We kaka, samahani, nakuomba mara moja.
Bila samahani.
Habari yako kaka yangu?
Salama kwema.
Kwema. Bila shaka wewe ni rafiki yake Kipanji.
Yeah, ndiyo ni rafiki yake. Na shida gani?
Shida yangu sio wewe. Shida yangu ni huyo rafiki yako Kipanji. Nakupa hizi taarifa ukamfikishie.
Sawa, nakusikiliza.
Nataka ukamwambie achane na mdogo wangu. Kama akiendelea tusilaumiane.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitamfikishia.
Sawa, asante kwa muda wako.
Sawa, na kwako pia.
Leo umewahi kurudi?
Yeah. Nimewahi kurudi because hatukuwa na kipindi jioni. Vipi? Umepika nini?
Nipike chakula ambacho nakipenda sana. Wali, nyama na mchicha.
Wow. Sawa. Basi kaleteni janini. Maana nina njaa sana na wala sitoenda kula, nitakula tu hapa.
Sawa. Ila kuna jambo nataka tuongee.
Aisha. Umeanza tena. Ni jambo gani hilo?
Leo wakati mnaondoka wewe na baba, huku nyuma nilimsikia dada Shei na dada Nazra wanakusema. Tena wanakusema kuna kitu kibaya wanataka wakufanyie.
Kitu. Ni kitu gani hicho ambacho nataka kunifanyia mimi kibaya?
Kiukweli waliongea mengi sana. Ila ile la mwisho ile hawakutoa sauti. Ishi nao kwa akili. Wale ndugu zako sio watu wazuri kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Pia asante kwa taarifa. Ah, nenda kaniletee chakula nyumba.
Nimebadilika nini? Mbona mimi niko vile vile.
Si unaona majibu yako? Yaani siku hizi simu unipigii. Na wala kwako hutaki nije. Ukutana njiani kila siku.
Sio kwamba sitaki uje nyumbani, ila ni vile sipati muda siku hizi wa kukaa nyumbani. Ila siku nikiwa nyumbani nitakwambia uje, usijali juu ya hilo. Sawa mpenzi wangu?
Sawa, tuachane na hayo. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida, naomba unisaidie.
Shida gani? Niambie.
Mwenzako mimi nina shida ya 20,000. Na shule ya shoga yangu nataka nikanunue sare.
Du, eh bwana. Mimi mbona hiyo 20,000 sina. Ila naomba univumilie ndani ya siku 3. Hiyo hela nitakuwa nimeipata na nitakupatia, sawa?
No. Nimekwisha. 20,000 siku 3. Wewe mwanaume aina gani?
Mbona kama dharau? Nimekwambia nivumilie ndani ya siku 3. Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila hizo siku 3 zisipite. Huo ushaniletea hiyo hela.
Usijali juu ya hilo. Mimi nitakamilisha kila kitu. Mimi na wewe tena hatupingani. Sawa? Mimi naomba nikukie.
Sawa.
Sasa wewe ulikuwa unaelekea hivi. Mimi ngoja nifike hapo.
Fanya hivyo basi.
Sawa, usijali. Uwe na wakati mwema.
Bi Selemani, nimewaleta mashoga zangu hawa wana shida. Naomba uwasaidie kama unavyonisaidiaga.
Nani?
Kweli mganga, yaani tuna shida, yaani mpaka roho zinatuma, yaani kiufupi.
Waga mimi siwaambiagi shida, kwani shida zenu nazifahamu zote sawa.
Unasema nisomee.
Kwani baba yenu anataka kumpa urithi wa mali zote mdogo wenu.
Kweli mganga ndio hivyo hivyo.
Naomba tusaidie mganga, tuna shida sana
Sawa, mnataka msaada gani?
Mganga, sisi tunachokitaka umfanye kabisa hata awe chizi. Si ndio?
kweli kabisa, na atokomee.
Sawa, nimekueleweni. Hili kazi niifanye, inabidi nifike huko kwenu nione hiyo nyumba.
Nyumbani?
Ndiyo, ndio itakuwa vizuri sana.
Yaani wewe uje kwetu. Hivi unafanya vizuri nyumbani kwetu?
Kazi yenu kamilike, inabidi nije kwenu. Sawa.
Hivi uje nyumbani kwetu na haya mavazi yako uliovaa.
Hapana, hizi nguo ni za kazi. Nikiwa kwenye kilinge hiki lazima nivae nguo kama hizi. Kwa hiyo nikija huko kwenu nitabadilisha, nitavaa nguo zingine, ila usiku nitabadilisha, nitavaa nguo za kazi. Sawa.
Kwa hiyo tunaondoka naye hapa sasa hivi.
Hapana. Nitakuja kesho.
Sawa Bi Selemani. Kesho nakufuata ili twende.
Sawa. Sawa. Sawa, nakutakieni safari njema. Karibuni.
Shoga zangu. Jamani, mashoga zangu twendeni. Nini mashoga zangu? Nini?
Sky. We Sky. Hebu njoo mara moja na mazungumzo na wewe.
Nasemaje nilikuwa mimi nasema naenda narudi chapu.
Unaenda wapi saa hizi usiku mwanangu? Hebu njoo hapa, si nimekuita.